Al Kheri Online TV.
Tanzania ni yetu, amani kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu mstaafu, kaka yangu Mizengo Kayanza Pinda, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Kamati za Amani Taifa, kaka yangu Daktari Musa Salum Nakshibandi, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, Mheshimiwa Anna Makinda ambaye ni mjumbe wa kamati ya maadili Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa Kamishna Lazaro Mambosasa, mjumbe Bodi ya Tanzania, Mheshimiwa kaka yangu Dewji, mwenyekiti bodi ya wadhamini, Mheshimiwa Askofu Mwakibolwa, ndugu zangu viongozi katika nafasi mbalimbali ambao tumeweza kushiriki katika mkutano wetu wa muhimu sana, naomba niseme karibuni katika ukumbi huu ambao una lengo wa maboresho zaidi ya jumuiya yetu ya Maridhiano Tanzania. Tanzania ni yetu, amani kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sikwenda katika utambulisho wa jumuiya zetu, naomba niwatambulishe kwako wajumbe wa kamati kuu ambao wapo hapa pamoja na wajumbe mbalimbali ambao wamesababisha hii siku kuwepo hapa. Naomba wale wajumbe tafadhali wa kamati kuu wakiongozwa na mratibu wetu, naomba wasimame tafadhali ili tutambue uwepo wao. Wajumbe wa kamati kuu na waona pale kina mama pale viongozi, naomba tusimame. Asante sana. Mwenyekiti wa machifu Tanzania yupo hapa, ni mmoja wa wajumbe wa kamati kuu ya Jumuiya ya Maridhiano. Tumpigie makofi yake yaliyojaa vizuri. Pamoja na viongozi mbalimbali ambao mpo, ninaomba radhi kama hatutakuwa tumekutaja, naomba uelewe kwamba tunatambua uwepo wako tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitumie nafasi hii kufanya utambulisho wa lengo la siku yetu ya leo. Ndugu zangu, Jumuiya ya Maridhiano ni mshikamano wa viongozi wa dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu pamoja na viongozi wa mila na desturi Tanzania. Unapoitaja Jumuiya ya Maridhiano, maana yake unataja Ukristo, unataja Uislamu, unataja na mila na desturi. Hao ndio wanaounda Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Ndugu zangu, naomba nirejeshe kwamba taasisi hii ya Jumuiya ya Maridhiano ambayo tuna neema kubwa kwamba tuko na waanzilishi wa jumuiya hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu kaka yangu Mizengo Kayanza Pinda, pamoja na mwenyekiti wetu hata sasa Daktari na Shehe Musa Salum Nakshibandi, ndio waanzilishi wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Naomba kipekee tuwapigie makofi. Na tunashukuru Mungu kuwalinda na kuwapa afya njema mpaka sasa. Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda, Mheshimiwa Daktari Shehe Musa Salum Nakshibandi bado ameshikilia kijiti hiki cha malengo ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania na kamati za amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu kuanzishwa kwa jumuiya hii ya maridhiano tumejihusisha sana na mikutano ya kuiombea amani nchi yetu pamoja na usuluhishi wa migogoro inayojitokeza kwenye jamii na ambayo yanaondoa amani na utulivu. Hiyo kazi imefanywa na Jumuiya ya Maridhiano tangu mwaka 2016 ilipokuwa imesajiliwa chini ya ushauri na ulezi wako Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2023 baada ya Maridhiano Day Ya tarehe 3 mwezi wa 3 2023, jambo ambalo pia limetokana na ushauri wako siku tulipokutembelea nyumbani kwako Dodoma, tukiongozwa na mwenyekiti wetu taifa, ulitushauri kuwa na siku ya Maridhiano Day, na tangu tulipopata ushauri wako huo kama mlezi wetu, tumefanyia kazi jambo hilo na tumeendelea nalo. Lakini mwaka huu baada ya kikao cha Maridhiano Day Dodoma, mwenyekiti wetu taifa alitoa ushauri na ambao umekubalika na kamati kuu juu ya kuanzisha idara za Jumuiya ya Maridhiano ili kuifanya Jumuiya ya Maridhiano kwenda ndani ya jamii ya Watanzania kwa mustakabali wa amani na utulivu zaidi ya vile tumekuwa tukifanya kwa miaka mingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikao cha kilichoitishwa na mwenyekiti kiliketi Dar es Salaam tarehe 29 mwezi wa 3, kikao cha kamati kuu. Tulichokibaini katika kikao cha kamati kuu, amani ya Tanzania inahitaji wadau wengi. Amani ya Watanzania inahitaji wadau wengi kuhakikisha kwamba amani yetu inadumishwa na amani yetu inatunzwa. Tumegundua kwamba kuna vyanzo ambavyo viongozi wa dini tunapaswa kuhusika nayo. Umaskini, tumegundua umaskini ni chanzo kikubwa cha uvunjifu wa amani. Mtu maskini anaweza akarubuniwa na mtu yeyote na kufanya uharibifu wa namna yoyote ile. Elimu ya uraia, kuto kujua elimu ya uraia inaweza kusababisha uvunjifu wa amani kwa namna yoyote. Mtu asiyejua elimu ya uraia anaweza akaongea hovyo kuhusu nchi yake, anaweza akaungana na watu wabaya kuhusu nchi yake, lakini kwa sababu ya kutokujua elimu ya uraia. Magonjwa ambukizi. Magonjwa ambukizi yanaweza yakawa moja ya chanzo cha uvunjifu wa amani. Mfano mzuri ambao mwenyekiti wetu taifa aliutoa katika kikao cha kamati kuu ni wakati wa kipindi cha corona COVID-19. Kipindi hicho katika jamii watu wengine waliugua corona, lakini watu wenye imani potovu wakapenyesha hapo kujenga uadui ya kwamba huyu amelogwa, huyu amelogwa, na hicho nacho kikawa chanzo cha uvunjifu wa amani katika jamii. Lakini jambo la nne, matumizi mabaya ya mitandao. Jumuiya ya Maridhiano katika kikao chetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliona matumizi mabaya ya mitandao pia inahusika juu ya swala la uvunjifu wa amani. Jambo la mwisho sio kwa umuhimu ni uingiaji wa wahamiaji haramu. Wahamiaji haramu tumegundua kwamba na wao ni chanzo kimoja cha uvunjifu wa amani. Wanapoingia katika nchi yetu kwa njia haramu, watafanya mambo haramu. Kwa misingi hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Maridhiano Tanzania ikaona umuhimu wa kuanzisha idara ambazo zinaweza kushughulika na mambo haya katika jamii chini ya uongozi wa viongozi wa dini. Tunaamini juu ya wahamiaji haramu, viongozi wa dini mipakani wana sehemu kubwa sana ya kushiriki katika kutambua na kutoa taarifa katika vyombo vinavyohusika katika habari ya wahamiaji haramu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya mwenyekiti taifa kueleza kwa kina taarifa hii, kuonekana umuhimu na kikao cha kamati kuu kiliridhia kuanzisha idara kuu tatu kama kwa kuanzia. Idara ya kwanza ambayo kamati kuu imeona ianzishwe na kuzinduliwa leo ni idara ya mipango, uchumi, fedha na utekelezaji. Idara hii ya mipango itasaidia kuratibu mipango mbalimbali ambayo viongozi wa dini kupitia Jumuiya ya Maridhiano, kamati za amani, tunaweza tukajihusisha katika nchi yetu katika maeneo hayo manne niliyotangulia kuyataja, Ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa salama na kufurahia amani. Idara hii ya mipango, uchumi na fedha na utekelezaji, Mheshimiwa mgeni rasmi, ina wajumbe 10, na niombe niwatambulishe na niwasimamishe mbele yako. Yuko Ayubu Joseph Sanga, ni mkurugenzi wa idara ya mipango, uchumi, fedha na utekelezaji. Naomba tafadhali asimame. Anaweza kuja hapo. Lakini tuna Fatuma Kikdes, ni naibu mkurugenzi wa idara ya mipango, uchumi, fedha na utekelezaji. Tunaye Othman Mkambaku, ni mjumbe katika idara ya mipango, uchumi, fedha na utekelezaji. Tunaye Gospel Gabriel, ni mjumbe katika idara ya mipango, uchumi, fedha na utekelezaji. Tunaye Abilai Fundi, ni mjumbe katika idara hiyo. Tunaye Goodluck Manga Askofu, ni mjumbe katika idara hiyo. Tunaye Hamisi Karenge Masasa, ni mjumbe katika idara hiyo. Tunaye Yasin Said, ni mjumbe katika idara hiyo. Tunaye Mohamed Wasim, ni mjumbe katika idara hiyo. Tunaye Loi Laiza, ni mjumbe katika idara hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, waliosimama mbele yako naomba kuwatambulisha kwamba ndio viongozi wa idara ya mipango, uchumi, fedha na utekelezaji ndani ya Jumuiya ya Maridhiano, kamati za amani. Tuwapigie makofi mazuri.
Waruhusu waondoke ili wengine waje, tuko wengi, watu enea.
Asante sana. Ninaomba idara ya mipango, uchumi, fedha na utekelezaji tukakae ili tuwatambulishe idara inayofuata. Mgeni rasmi, idara inayofuata ni idara ya ustawi wa jinsia na maadili. Idara hii ndio itakayotuwezesha kupambana na umaskini, kupambana na zile zote ambazo nilizitaja hapo juu. Mkurugenzi wa idara hii ni Mheshimiwa Mariam Mtambo. Tafadhali naomba nimtambulishe kwenu. Mjumbe, naibu mkurugenzi ni Terry Suza au kwa jina maarufu Mama Terry, ndiye naibu mkurugenzi wa idara ya ustawi wa jinsia na maadili. Tunaye Ashley Hans, ni mjumbe wa kamati hii ya ustawi wa jinsia na maadili. Tunaye Catherine Lukindo, ni mjumbe katika idara hii. Tunaye mchungaji Imani Buigwa. Mchungaji Imani Buigwa ni mjumbe katika idara hii. Tunaye Asma Saif, ni mjumbe katika idara hii. Tunaye Ustazi Saidi Kipalo, tafadhali karibu. Tunaye Ustazi Hamisi Mtonga. Tunaye mchungaji Peter Kitagwa. Tunaye Chief Antonia Sangali, huyo ni mwenyekiti wa machifu Tanzania, tumpigie makofi yake mazuri, ni mmoja wa viongozi.
Unaangalia Al Kheri Online TV.